Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na hii ni maalum kabisa kwenye kampeni zetu za kujenga makanisa. Tulikueleza kwamba mwaka huu wa 2026 unapoanza tutatembelea makanisa mengi katika jiji la Mwanza ambayo yanahubiri injili ya toba na utakatifu kwa upana wake. Kwa hiyo leo tumekuja mpaka hapa Sengerema katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema, na hapa tumekuja kwenye moja kati ya kanisa ambalo mwaka jana wa 2025 tulikueleza kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni mama ameamua kutoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, ujenzi wa kanisa katika eneo hili la Sengerema. Tulifika hapa tukakuletea picha ya eneo na tukakuahidi kwamba mwaka huu tutakuja kukueleza tumefikia wapi na tunaanzia wapi. Kwa hiyo siku ya leo tuko hapa maalum kabisa kwa ajili ya kuja kukueleza kila ambacho kinaendelea, kila ambacho kitafanyika pale ambapo umefikia ujenzi. Mtumishi wa Mungu ambaye alipata dhamana ya kuweza kuweka madhabahu hapa ni mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Moses Magabe, ambaye yeye kwa neema ya Mungu tayari ametusurprise kwa sababu amekwisha fika ukubwa wa jengo kama unavyoliona. Jengo limeshafika katika madirisha. Jengo la kanisa ameshajenga, limefika katika madirisha hapo, na amebakiza hatua chache kwa ajili ya kuweza kuwezeka, na kanisa sasa litakuwa linaonekana sasa, hata kwa wanaopita njiani watajua kwamba kuna kanisa. Kwa hiyo tumefika hapo siku ya leo, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea ripoti kuhusiana na ujenzi wa hili kanisa. Tulikuahidi na lazima tutimize hivyo. Kwa hiyo ungana nasi tunapoanza kipindi hiki hadi pale tamati uweze kujua kile ambacho kinafanyika mahali hapa, malengo yaliyopo na kitu gani ambacho unaweza ukafanya wewe kama mtazamaji na msikilizaji, hasa kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa. Kwa hiyo tutaanza kumsikia mwenyeji wetu mtumishi wa Mungu Nabii Moses Magabe atatueleza kwa undani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu yeye amekwisha tia kambi mahali hapa, anakaa hapa kuhakikisha kwamba kile kiwanja ambacho kimetolewa kama sadaka kwa ajili ya kanisa ama injili ya utakatifu kinajengwa, lakini kanisa linakamilika na watu wanafika hapa. Wale ambao mko Sengerema, ni taarifa nzuri kabisa kwamba lile kanisa ambalo mmekuwa mkiliulizia lenye injili ya toba, utakatifu, urejesho, yote utayapata hapa sasa. Kanisa lipo tayari, karibu sana uweze kushiriki. Shiriki baraka za ujenzi, lakini pia shiriki ibada, kwa sababu sasa mambo yako tayari. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na nyuma ya kamera pale director 1 yuko Benedict Magumba pamoja na Joshua Richard. Twende wote mpaka pale tamati ili uweze kufahamu zaidi kwa undani. Haya, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana apewe sifa.
Amina. Habari za uzima?
Njema, tunamshukuru Bwana.
Ndiyo.
Amen.
Haya, sawa. Hebu jitambulishe tena jina kwa yule ambaye anafuatilia hapo.
Kwa majina ni Moses Magabe, ni mtumishi wa Bwana niliyetumwa katika wakati huu wa nabii wa haki kwa ajili ya kutengeneza na kurejesha leo ambayo imeharibika katika kanisa na taifa, kuandaa watu kwa ajili ya unyakuo wa kwenda mbinguni, maana muda umeisha na Yesu yuaja kwa ajili ya watakatifu wake. Yeah.
Sawa sawa. Haya, mtumishi wa Mungu, tunaona hapa tayari hatua imekwisha anza, ujenzi umeanza, na hebu tupatie historia kidogo kwa ufupi, japo kwa ufupi kile ambacho kimefanyika kwa kipindi hiki mpaka leo tunamletea ripoti hii mtazamaji hapa na msikilizaji.
Ndio. Kwanza kabisa kwa neema Bwana, uwanja huu alitoa mtu kama sadaka. Ni mama tu ambaye aliguswa kwa sababu ya hii injili ya toba na utakatifu, akaguswa akatoa kama sadaka. Tukawa tumeanzaanza katika msingi, ujenzi ukawa umeanzaanza, tukajichanga na kundi langu ambalo niko nalo, tukaanza kupiga msingi, tukapiga ukuta, sakafu na vyuma poko mpaka na mpaka hapo tufikia ni neema yake Bwana Mungu Mwenyezi.
Kwa tumekwama tu nani katika eneo la nani la kuwezeka juu hapo na kuweka hizo nani hizo kenchi na afu kwenye milango hapo ndo tulikofikia. Baada ya kujichanga changa tukapiga piga hatua. Ni neema yake Bwana kufikia hata hapo. Maana kama si yeye basi tusingefika hata hapo tulipofikia. Kwa tumshukuru Mungu sana kwa wale waliokuwa katika kujichanga pamoja nami tukafikia hapo. Mungu awabariki sana pia. Pia tumekwama hapo ndio tulipofikia sisi kama sisi. Nguvu yetu ndipo ilipoishia.
Sawa. Kwa hiyo ni tangu lini ambapo tayari ujenzi ulianza?
Ulianza mwezi wa 12 hapa mwishoni hapa ndo ulipoanza ujenzi.
Mwezi wa 12 2025.
Ndo ulipoanza mwishoni. Na chukua kama wiki 3 hivi kwa tumefikia hapo.
Hebu tukumbushe ile eneo ni wapi, na ili wale ambao wanafuatilia wako maeneo haya waweze kufahamu.
Hapa ni wilaya ya Sengerema, TRC Mwabaruya, katika mkoa wa Mwanza ndo tunakopatikana, ndo madhabahu iliko.
Sawa sawa. Haya, tunaona jengo sasa hapa limeinuka na kuna madhabahu tayari imekwisha jengwa hapa.
Ndio.
Malengo yakoje katika ujenzi huu ambao umeanza hapa? Hii ndio ramani ambayo ni rasmi sasa kwa ajili ya jengo ambalo linatakiwa liwepo mahali hapa, ama pengine hii ni ya muda, na malengo ya kujibu, tufafanulie kuhusiana na ujenzi kwanza hapa kuhusu jengo.
Amen. Kwa sababu nani kwamba gharama ni kubwa mno, tulitegemea kama kujenga jengo ambalo linakava uwanja wote huu ambao ni heka nzima, ila tukasema sasa nani kwa sababu ya huu muda basi tuanze jengo nini la kuanzia hata kwa miaka 5 tu hivyo, tuanzie tu hivyo kidogo kidogo, afu baadaye tutapiga jengo kubwa ambalo linakava hii ramani yote. Kwa hiyo hapa ni la kuanzia kama 5 years. Hiyo nani hapo ndo tunapotarajia ni kuanzia hapo.
Okay. Sawa. Na mpaka kufikia hapa, kwa yule ambaye anasikiliza labda uweze kumweleza ya jengo lipo kwenye hatua gani na pengine ni kama limekosi kiasi gani mpaka sasa hivi, ili yule ambaye anasikiliza atazame hapa, hata ukimwelezea aweze kupata picha.
Amen. Jengo limefikia ngazi ya kuwezekwa na mpaka hapo na nani imekosti kama milioni 4, milioni 4, kama milioni 4 hapo.
Za Kitanzania.
Kwenye msingi hapo na nani kwenye sakafu hapo kwenye hizo nguzo alafu na ukuta huo ndo iliko cost, na pia gharama za na nani za mafundi zikafikia hapo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kuwezeka tu hapo juu.
Inapoelekea sasa ni kuwezeka, yani hatua ambayo imebaki ni kuwezeka, si ndio?
Ndio. Ni kuwezeka.
Haya, tunapoelekea kwenye kuwezeka hapa, pengine zimesalia kama gharama kiasi gani ili kuweza kufikia kuwezeka, ili sasa tuseme kwamba angalau sasa kuna jengo ambalo ni kanisa liko hapo tayari.
Nilipigia hesabu na mafundi wakasema kwamba mpaka hapo kama milioni 5. Bati, alafu kuna gharama pia za fundi pia mbao na milango pia. Hapo ishakamilika jengo lote. Kwa hiyo ni kama milioni 5 ndo zinapelea ili kazi Mungu ikamilike katika huku Sengerema.
Na hatua kwa hatua hii ambayo imefikia hapa sasa, je, tayari ibada zimekwisha anza mahali hapa ama bado?
Tulizindua nifanya tu ile kuweka wakfu madhabahu, kwa hiyo nilizindua tu. Kwa tunaendelea tu kidogo kidogo tu, eti mimi peke yangu na familia yangu labda naendelea hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi kwa sasa ni wewe pamoja na familia yako tu, bado hawajapatikana wengine ambao wamekuja kwa ajili ya kushiriki hapa ibada.
Na familia. Ndio, bado watu hawajapatikana. Bado.
Aha. Sawa. Na kwa wakati huu ambapo bado unaelekea huko, changamoto kubwa inakuwa ni nini?
Changamoto watu wanaogopa kwa sababu tu ya jua, ndio maana watu ambao wanafanya kwamba watu wasifike. Na pengine mvua ikipiga pako wazi kunaweza ikawafanya wasihudhurie ibada. Ila kuna ambao hapo wanaogopa pengine jua au mvua.
Okay, sawa. Kwa hiyo umesema kwamba mpaka kufikia hapa sasa hivi ni uwezo ambao ulikuwa nao sasa umefika mwisho bila shaka.
Ndio, ndio.
Aha. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba Hatua uliofikia hapa lazima kuhitajika kushikwa mkono, support inahitajika, ni muhimu sana.
Ya, tumekwama, ndio maana tunasihi msaada kwa wanaoguswa na ile injili ya nani, ile injili ya haki na utakatifu, wakiguswa watusupport tu kwa neema ya Bwana.
Hebu tukumbushe hapa, mtu akija hasa ni injili gani ambayo aitegemee kuweza kuipata kutoka hapa ama kuisikia?
Kwanza kabisa Bwana alinitokea akaniambia kwamba mimi ni Mungu, hubiri toba tu. Kwa cha kwanza ambacho atakipata hapa ni injili ya toba. Yaani dhambi zake zinawekwa wazi, uovu unawekwa wazi. Anaelezwa kwamba ile hapa ni kosa, ile hapa si kosa. Kwa hiyo anaanza na toba. Sasa anaanza kuishi maisha matakatifu. Alafu ajiandae kwa ajili ya unyakuo kupitia utakaso wa kila siku kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa ambao wanakaribia muda wote ule, siku yote Bwana atakayoamua. Hapa ni injili ya toba, utakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu.
Kuna vigezo pengine vyovyote na makatazo, masharti ya aina gani ya watu ambao hamuwataki eneo hili, kwamba watu wakiwa wa aina hii hawatakiwi kuja, ama kila mtu anatakiwa kufika kwa ajili ya kusikia injili hapa?
Hatukatai hawa watu, lakini mtu atakapokuja akipata hii injili akaikubali na akaipokea, akaamua kubadilika, akaacha mapambo, kusuka nywele, suruali kwa wanawake, vimini, hereni, pete, kusherehekea Christmas, Pasaka ile fake, ile Easter na mengine kama movie, filamu na muziki. Kwa hiyo ni yani mengi, kwa mpaka mtu kwanza aje asikilize. Je, atawezana?
Naam, mtazamaji na msikilizaji, hapa tupo ndani ya hii kanisa, madhabahu, ili jengo la kuabudia, ndipo hapa ambapo tumefikia. Lakini nyuma yangu hapa unaona kuna bango hapa moja ambalo linaeleza kama ambavyo mtumishi wa Mungu amekuwa akisisitiza injili ya toba na utakatifu. Hautashangaa kuona bango kama hili katika kanisa pamoja na maeneo mengi ambayo huwa anaenda kwa ajili ya kuhudumu. Kama unavaa hivi au unatumia vitu hivi utaenda motoni. Tubu uache leo kuvaa kimalaya. Bango hilo ndo limeandikwa kichwa cha habari kabisa hapo kikubwa. Na hapa sasa kuna picha ambazo zimeorodheshwa hapa, picha za waliovaa nguo hizi za kimalaya. Kuna wanawake pamoja na mavazi ya kiume ambayo hayampendezi Mungu, na sasa haya yamekuwa yakitumika hata watu wanaenda nayo kanisani, mavazi kama haya. Sasa injili kama hii na mtumishi huyu, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanapinga sana mavazi kama haya kutumika kwa Wakristo kwa ujumla, lakini pia kanisani kama ibadani. Maana imefikia sehemu sasa, kama unakubaliana na mimi, ni kwamba hata leo hii Wakristo wameonekana wanavaa hivi wakiwa wanaenda kanisani. Yaani vazi rasmi la Mkristo, hata watoto wakiwa wanaigiza filamu, wakiwa wanaigiza vazi la Mkristo, unaweza ukaona hata wakiwa wanaimba nyimbo, unaweza ukaona wanafanana hivi. Wanafanana hivi. Yaani imeonekana kama ni vazi la kawaida tu la Mkristo kwamba anaenda madhabahuni akiwa hivi, akiwa amependeza, wanasema wao amevaa nguo hizo na amejipodoa hapo, mawigi, mapicha kama hayo, nini, malipstick, makorokoro kibao hayo. Sasa linakuwa kama ni vazi la Mkristo, anachukuliwa hivyo. Mkristo sasa anaenda ibadani, amekosa vazi ambalo linamtambulisha kwamba nimeenda mbele za Mungu. Sasa injili hiyo Promover TV tunahubiri sana kwamba watu ni muhimu kuachana na vitu kama hivyo, lakini kwa neema ya Mungu kanisa sasa la utakatifu na toba ambalo liko na injili kama hii inayozuia mapambo na vitu kama hivi, utakatifu wa nje na ndani, sasa lipo kanisa hilo mahali hapa. Picha ziko nyingi sana hapa kwa wewe ambaye unasikiliza, mimi nakusimulia tu kwa sababu kwa yule ambaye anatazama anaona hili bango linaeleza makeup, yani vipodozi hivyo. Sio kwamba ni picha tu, kuna vifungu pia vya Biblia ambavyo vinaeleza haya makatazo yanatoka wapi. Maana isije ukasema ni makatazo ya mtu au kwamba yeye ameamua yeye mwenyewe kwamba sasa sitaki watu wavae hivi, lakini kuna vifungu vya Biblia ambavyo vinakuwa vimewekwa hapa kwa ajili ya kueleza kwamba makeup inakatazwa. Inakatazwa wapi? Kwamba pengine kwenye Yeremia inakataza makeup, imeeleza vipi? Warumi imeeleza vipi kuhusu makeup? Timotheo imeeleza vipi kuhusu makeup?
Na mistari mingine mingi, Petro, Warumi na mistari iko mingi sana, iko nyingi sana, Wakorinto, kuna maeneo mengi sana. Kwa kwenye hili bango linakuwa linaeleza hapa makeup, vitu bandia, kucha, nywele, lakini pia kuna mapambo yote, hereni hizo, pamoja na mikufu, bangili, misalaba hiyo, cheni na pete kwa ujumla wake. Lakini kuna kunyoa kipagani kwa wanaume sasa. Kuna aina pia ya kunyoa. Biblia imekataza. Usizani kwamba wanaume hawazuiwi na hivi vitu. Wanaume pia hapa kuvaa mavazi, lakini pia jinsi ya kunyoa hapa kuna makatazo ambayo yapo kwenye Biblia na imeandikwa kabisa, sio kwamba ni mawazo ya mtu, bali ukisoma imeandikwa.
Sisi anaima tukatai hawa watu kuja, waje kini wasikie Injili, ila kama hatabadilika tuna nani atafukuzwa, hataendelea kuwa nasi hapa, sababu Bwana anataka watu watakatifu ambao wanapokea na kutii injili ya haki na kweli.
Sawa sawa. Na hebu tueleze, umesema kuna mtu alijitolea hapa akatoa kiwanja ambacho ndio kimeweza kufanyika baraka hii sasa watu kwa ajili ya kuweza kupata nyumba ya Bwana mahali hapa. Na hii ina maana gani kwa ajili ya watu ambao wamewiwa kwa ajili ya hii Injili? Hii inamaanisha nini katika mwili wa Kristo kwa ujumla ambacho unaweza ukakitoa kama ujumbe hasa?
Kanisa la kwanza la mitume walikuwa wakiuza mali zao, wanapeleka pesa katika miguu ya mitume, alafu zinagawanywa au zinafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mtu kama huyo, yani kufikia ngazi hiyo level, kutoa heka moja hii kama sadaka, ni kwamba huyo mtu ana Roho Mtakatifu na ana nia ya kwenda mbinguni. Na sio kwamba yeye ametoa ili watu wapokee Injili. Alitoa kwa lengo kwamba hapa madhabahu hapa kama madhabahu ambayo ni ya kweli, ili Injili ya kweli pia ihubiriwe. Na pia wengine pia watapokea Injili ya kweli afu waingie mbinguni, wasiendelee kupotea. Kwa alishika ule uchungu na ule wivu kwamba watu wanapotea afu nina mali imekaa hapa haina kazi, kama kutoka kwa ajili ya kazi hiyo. Lengo ni Injili ya utakatifu na haki, watu wapone waingie mbinguni. Lengo lake la kutoa hii kama sadaka.
Okay. Amina, amina. Na vipi wewe binafsi unaendelea na ile injili ya kuhubiri mtaani? Maana mara mwisho tumefanya kipindi unaeleza mko kwenye mkakati wa kwanza injili ya kwenda vijijini na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupeleka hiyo injili, lakini pia binafsi wewe umekuwa na huduma Mwanza mjini kule ambako ulikuwa ukiendelea na huduma na sasa uko Sengerema. Vipi hiyo?
Na ninaendelea kufanya injili, mtu hata mtu moja moja au mtaani au katika stendi hizi, tunafanya kazi ya Bwana, hatuwezi tukaacha, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu ambayo nimeitiwa. Mimi niko mtaani sana kuliko hata ndani. Yeah. Bwana anataka watu wote wasikie injili. Yaani tunafuata watu ili wasikie injili, sio watu waje ili wasikie, tunafuata sisi ili nani wapokee injili. Yeah. Hiyo ndivyo injili inavyotakiwa kufanyika. Unafuata watu kokote waliko, unawaeleza habari za toba kwamba Yesu yuaja na anarudi muda wote. Kwa nafanya kwa neema ya Bwana.
Kwa ile kujigawa, inawezekana unaweza ukahudumia kote maeneo yote, kuna kwenda vijijini, kuna Mwanza, kuna Sengerema huku, unajigawa vipi hapo?
Kwa neema ya Bwana ninao watu ambao chini yangu ambao ni wachungaji ambao nitakuwa nikiwasimika katika madhabahu nitakazo ninazifungua. Nitakuwa nawaacha hapo kwa ajili ya kuchunga, afu mimi ninasambaa na kutembea mkoa kwa mkoa, mitaani, vijijini kwa ajili ya kupeleka injili ya toba. Yeah, hiyo ndo kazi yangu. Kwa hiyo nitakuwa naweka tu hao wachungaji wananiokuwa wanachunga madhabahu hizo. Nitakazokuwa nafungue kila mkoa au kila wilaya zinafunguliwa, watu wanabaki hapa kwa ajili ya kujifunza. Kwa wachungaji ninao.
Kwa neema ya Mungu tunaamini sasa limebaki jengo tu ambalo pia litakuja kukamilika. Mtumishi wa Mungu, hebu tueleze kidogo kuhusiana na hii madhabahu hapa. Tunaona kuna madhabahu iko hivi hapa, ni round katikati, sio katikati in such, lakini ni huku mbele madhabahuni kuna kuwa kumeinama kidogo, alafu kuna kuwa kuna ngazi za kuelekea kwenye madhabahu kubwa, alafu huku nyuma sasa ndio sehemu ambako watu wanakaa. Hebu tueleze kidogo, unaweza ukatueleza kidogo watu wanakaa huku ama wanaizunguka hii madhabahu? Tupe kidogo elimu.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amina.
Madhabahu hii kwanza ni ufunuo kutoka kwa Bwana mwenyewe. Siku Bwana alinitokea akaniita kwamba nimtumikie, akanipa logo hii hapa na jina la kanisa hilo hapa. Baadaye nikaona katika screen kanisa kubwa sana, watu wamejaa. Sasa hii hapa ilikuwa in the middle, katikati, watu walikuwa wamezunguka sasa hilo kanisa. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kubwa, watu walikuwa wamejaa sana katika ile screen ambayo niliona katika maono yale. Kwa huo ndo ufunuo wa nani kuweka hivi. Alafu sasa pia mbinguni Mungu anazungukwa na nini? Na wale malaika na yaani anakaa in the middle. Kwa madhabahu inakaa in the middle. Hii sasa Mungu anaposhuka watu wote ambao wanazunguka hapa wanaguswa. Kwa sasa na hiyo atakaa huku, kuna wengine atakaa huku, yaani hatakuwa wanazunguka.
Patikana paa hapa, yani ikawezekwa angalau sasa tunaweza tukazungumza madhabahu imefikia hatua kubwa ya ujenzi. Kwa hiyo bado sana. Jua ni kali, watu hawaji sababu ya jua, sababu ya mvua, kwa hiyo bado. Lakini mtumishi ametueleza kwamba kutakuwa na milango. Milango ni mingapi?
Ni ule pale mkuu, alafu kwa ajili ya watumishi.
Mkubwa na huu ni mdogo. Kwa hiyo ni jengo kama la ukubwa gani hili jengo? Aha, kwa hiyo ukubwa wa mraba ni kama mita 12, upana urefu 30. Unaona? Kwa hiyo ni jengo la upana huo. Kwa hiyo sio jengo dogo. Kikubwa zaidi tu ni kueleze mtumishi wa Mungu wewe ambaye unasikiliza na unafuatilia, fanya kitu kwa ajili ya hili jengo, fanya kitu kwa ajili ya hii madhabahu ya Mungu ambayo iko mahali hapa na imepandwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na tunakuomba sana uweze kufanya jambo. Tumekuja hapa maalum kwa ajili ya kampeni ya kujenga makanisa, na kwa kuwa tumekwisha anza kampeni hiyo na tulikueleza kwamba tutakuwa tukitembelea baadhi ya makanisa mbalimbali, na sasa hili ni moja ya kanisa ambalo mwaka huu tunatamani pia tuweze kufanya kitu liweze kupata tuweze kupata jengo ambalo limekamilika na injili iweze kusonga mbele. Kwa hiyo fanya jambo na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kampeni hii ikiwa inaendelea, tunakuomba sana wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kushika mkono, kwa ajili ya kuchangia ujenzi huu tuweze kufanya jambo. Aha. Aidha kupitia kampeni yetu moja kwa moja hapa ya kujenga makanisa, ama ukimuona mtumishi wa Mungu moja kwa moja pia sio mbaya kwa ajili ya kuweza kujenga. Kikubwa tunataka kujua ripoti imefikia wapi, ujenzi umeendelea vipi. Kwa hiyo namba yetu ambayo huwa tunaitumia mara zote kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa, naweza nikaitaja tena kwa manufaa ya watu wote, ni kujumlisha 255 762 841 734, kujumlisha 255 762 841 841 alafu 734. Hiyo ndio namba yetu ya kujenga makanisa kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa. Ufanye kama Bwana anavyokuongoza kiwango chochote, na sisi tutakuwa tukiendelea kuja hapa kukuletea ripoti kile ambacho kinaendelea katika kampeni hii ya ujenzi wa hekalu hili katika eneo hili la Sengerema. Mungu akubariki sana sana kwa muda wako. Endelea kufuatilia Promover TV. Mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera ni Benedicto Magumba pamoja na Joshua Richard ambaye pia amekuwa dereva wetu, lakini pia amekuwa ni director tu. Barikiwe wote.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.